Chartered ili kuhakikisha wanafanya vyema zaidi na kutwaa taji hilo baada ya hapo jana usiku kushuhudia klabu ya Azania ikitolewa kwa mikwaju ya penalty kwenye hatua ya nusu fainali na wenyeji England. Mkurugenzi mkuu wa Standard Chartered Tanzania Sanj Rugani anasema hamasa ilikuwa kubwa na kuwataka Watanzania kujiandaa zaidi kwa msimu ujao, huku baadhi ya wachezaji wa timu ya Azania wakisema kuvunjika kwa jembe sio mwisho wa kilimo.
Michuano ilikuwa migumu sana, afu kuna challenge nyingi sana, afu timu nyingi zimejipanga, pia sisi tumejipanga. Sasa bahati mbaya tumetokea one mistake one goal.
Kwa kweli mashindano yalikuwa magumu kwa sababu tulikutana hapa wote ni mabingwa katika nchi tulizotoka, na pia mashindano yalikuwa yanafundisha vitu vingi.
Katika uwanja wa Anfield na klabu ya soka ya Liverpool nchini England na timu ya Singapore ilitoa kombe hilo baada ya kuinyuka timu ya England mabao baada ya kuinyuka timu ya England kwa mikwaju ya penalty 6-5 na hivyo kutawazwa kuwa mabingwa. Timu ya Azania ilitolewa katika hatua ya nusu fainali na timu ya England ambapo ilianza kibarua hicho kwa kupoteza mchezo dhidi ya Botswana kwa magoli 3-1 kabla ya kuja kuzinduka baadaye na kushinda mechi mbili mfululizo dhidi ya Singapore magoli 2-1 na dhidi ya Hong Kong ya China kwa magoli 4-0, huku akiitoa Korea katika robo fainali kwa magoli 2-0.